Bwana asifiwe. Mchungaji na askofu, kwa niaba ya vijana wenzangu kwa ujumla hapa PMC, tumekutengeneza kwa kiasi ambacho Mungu ametusaidia, lakini kama wajibu wetu kwa Mungu, lakini kwa kanisa pia. Tunaelewa na tunatambua umuhimu wako kwetu sisi kama vijana, watoto, lakini kama jeshi unalolitegemea kwa kufanya kazi ya Mungu. Ni matumaini yetu kwamba kila mwaka utakavyokuwa unaongezeka, basi tutaweza kufanya zaidi, kwa sababu tunamwona Mungu akitupigania kila itwapo leo. Kwa lazima na viwango vyetu vikue. Kwa hiyo tunaomba upokee hayo hivi vichache ambavyo Mungu ametuwezesha.
Zizi lenye kondoo ambao wanaisikia sauti ya mchungaji wao, ambao wanatoa malisho kwa ajili ya mchungaji wao anayewachunga. Sijapata kupungukiwa na upendo ambao Mungu ameweka ndani yenu ni wa ajabu sana. Na niwaambie vijana ya kwamba ninajivunia kuwa mchungaji wa kanisa hili. Haleluya. Yapo matawi mengi sana Pentecostal Motomoto Church, lakini nataka niwaambie kwamba hili ni tawi la mfano na ninyi vijana ni wa mfano ndani ya PMC. Nitaomba kwa ajili yenu, nitakesha kwa ajili yenu, nitamlilia Mungu kwa ajili yenu ili awainue. Haleluya. Kutoka utukufu hata utukufu. Na neno ambalo nitaomba kila kijana atalisoma, arudie hiyo mistari tena na tena, ni Zaburi ya 21 mpaka 4. Rudia tena Zaburi ya 21 mpaka 4 tena na tena. Na katika kuomba tamka imeandikwa, imenenwa kwenye madhabahu, yale yaliyoandikwa kwenye Zaburi 20 1 mpaka 4. Mlichokifanya ni kikubwa sana mbele za Mungu, na mimi nitakesha kwa ajili yenu. Ninawapenda sana. Wakati mwingine mnafanya vitu mpaka nashangaa, nasema hawa watu ni watu wa namna gani? Ninyi si watu wa kawaida, na ninyi ni watu wa thamani sana. Mwenyekiti ama katibu, labda watasahau haya maandiko, lakini watumie pia kwenye message. Zaburi 21 mpaka 5, Isaya 43 1 mpaka 5. Amina. Utembee kwenye maandiko hiyo. Katika Isaya Biblia inasema Bwana ataleta watu kwa ajili yako na mataifa kwa ajili yako, kwa sababu wewe ni wa thamani na anakupenda. Nami natamka Mungu akukutanishe na mtu na watu ambao watakuinua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Unabarikiwa mkono unaotoa. Ili upokee, toa. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umetoa kanisani au umetoa wapi. Ili upokee, toa. Hiyo ndio siri. Nilitoa mbuzi mmoja kwenye usiku wa ndoa, nimepokea wawili leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninamuona Mungu. Nimeishiwa mafuta leo, nilikuwa napika mboga za kula usiku, mmenipa mafuta sasa hivi. Mnamuona Mungu anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeandaa mboga za kula wanangu jioni na mafuta nikamalizia. Lakini angalia Mungu amenipa saa 7, amenipa mafuta. Sasa kwa nini nisimtumikie Mungu kwa mali alizonipa? Bwana Yesu asifiwe. Na nyie na wabariki, mmetoa mtapokea mara 100. Mungu awabariki. Amen.
Basi nitaomba. Nyosha mkono wako namna hii.
Yehova, ninaomba kusimama patakatifu pako kama kuhani wako asimamaye mbele yako Yesu Kristo. Ninasimama na kanisa la Bwana, ninasimama na vijana hawa walionyosha mikono, nami ninayataja majina yao mmoja mmoja. Wewe ulioweka kusudi ndani yao, ninaamuru kusudi hilo litimizwe. Na imenenwa katika Zaburi ya 20 na Isaya ya 43 ya kwamba utaangalia kile wanachokileta katika madhabahu, sadaka zao, wamenilisha, wamenitunza mimi pamoja na nyumba yangu. Hivyo ninaomba kwa damu ya mwana-kondoo ukawatunze, milango ikafunguliwe na kila kuta na vizuizi vikaanguke. Wakutanishe na watu watakaowainua, ili Bwana wang'are kiroho, wang'are kimwili, na dunia ijue ni heri kukutumikia wewe, maana imeandikwa, fedha na dhahabu ni mali yako. Sante kwa upendo huu Bwana, nami ninaomba uaminifu na ile nguvu na moto wa Roho Mtakatifu nipate kuwatumikia watoto hawa hata utakaporudi. Utukufu ni wako na heshima milele na milele. Amen.